Mwanamichezo na mdau mkubwa wa Fad Media popote pale ulipo, tupende kukaribisha na kukualika wakati mwingine wa wewe kukaa tayari kuzipokea habari za kimichezo zinazokujia hapa ndani ya Tanzania. Lakini kikubwa ni kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, na mara baada ya kusubscribe YouTube channel yetu, nenda kabonyeze pale alama ya kengele ili uweze kupata kila notification, yaani kila taarifa ambayo inakujia ndani ya Fad Media masaa 24 katika siku 7 za wiki. Ukikabonyeza tu kwa kengele zitakuwa zinakupatia wewe taarifa ya chochote kile kinachoendelea. Lakini kwa habari zote za michezo nikimaanisha sports, nenda kwenye tovuti yetu ya www.fadmedia.blogspot.com. Huko utapata habari zote za ufasaha, kwa ufasaha mkubwa kabisa, tena wenye hadhi ya nyota 5. Hii ni Fad Media, nipende kukaribisha, na sasa tunakwenda kuangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara leo majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Machinjio Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, watoto wa mjini huita hivyo. Nyasi zitawaka moto kuzikutanisha miamba miwili ya soka nchini Tanzania, Simba Sport Club, watoto wa Kariakoo, mabingwa VPL mara tatu mfululizo, watazichapa na kiwanda cha kuzalisha mafundi wa kabumbu nchini Tanzania, Mtibwa Sugar Sukari kutokea huko mji Kasoro Mawimbi Tuliani Morogoro kwenye mashamba ya miwa. Mechi hii itakuwa ni majira ya saa 10 alasiri na sio saa 1 kama ilivyopangwa hapo awali, mara baada ya bodi ya ligi kubadilisha mchezo huo. Mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana, mnyama alikutana na Mtibwa Sugar, mechi yao iliisha kwa sare ya bao 1-1. Mtibwa Sugar wakilazimisha kusawazisha bao lililofungwa na Baba Ubaya, ambapo Simba walikuwa wameshatangulia wenyewe kupitia kwa kiungo wao Punda Mzamiru Yassin. Bila shaka mechi hii itakuwa ni mechi ya kisasi, kwani ile mechi ya mzunguko wa awali ambayo ilikuwa ni mechi ya pili tu Simba kuicheza kuanzia ligi imeanza ilileta mtafaruku na doa kuelekea kwenye kutetea ubingwa wao, maana walipata sare. Ilikuwa ni mechi ya pili tu na hivyo kwa lazimu wao kupata sare katika uwanja wa Jamhuri huko mjini Dodoma, mjini mradhi huko mjini Morogoro. Kwa sasa Mtibwa Zuchu aka Mtibwa Sugar Sukari hawana kocha mkuu mara baada aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo kupepea juu kwa juu mahala pasipojulikana, na hivi sasa wapo chini ya kocha msaidizi Arias Barnabas. Na kwenye mkutano wao na waandishi wa habari wao wamethibitisha kuwa wapo tayari na taikabili Simba na wasitegemee mtelemko kama wanavyopataga. Maneno hayo aliyasema Tobias Kifaru, msemaji afisa habari wa timu hiyo ya Mtibwa Sugar Sukari. Lakini pia kwa upande wao Simba, Suleiman Matola, kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Simba, amesisitiza kuwa kikosi chote kipo fulu na wachezaji wote wapo tayari kwa mapambano. Wakati huo huo, nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior, yeye amesema kila mechi inayokuja mbele yao kwa hivi sasa wanahitaji pointi 3 ili kuweza kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Kwa hivi sasa Simba ipo nafasi ya 3 nyuma ya Azam Football Club akiwa nafasi ya pili, lakini pia Dar es Salaam Young Africans nafasi ya pili. Yanga ameshacheza michezo 24 lakini ana alama 51, huku Azam yeye akicheza michezo 25 akiwa na alama 47. Simba amecheza michezo 20 akiwa na alama 46, hivyo anahitaji michezo miwili tu kushinda ili kuweza kuiongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Wakati hayo yakiendelea, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na tajiri nambari 1 Afrika Mashariki Mohamed Azim Dewji Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter amelalamikia kitendo cha FFC. FFC hii ni taasisi inayojishughulisha na masuala ya umiliki wa hisa katika makampuni mbalimbali na mchakato wa uhamishaji wa makampuni, ambayo pia ndio inasimamia na inahusika katika mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba Sport Club. Mo Dewji katwiti katika ukurasa wake wa Twitter akionyesha masikitiko yake na mlalamiko wake kwamba FCC wamekuwa wakiwatoa katika mazungumzo ambao wao wamekuwa wakiyafanya ili kuelekea kufanya mabadiliko ya klabu ya Simba. Ikumbukwe Simba inataka kubadilika kutoka kuwa klabu ya wanachama na kuwa kampuni, ambapo Mo Mohamed Dewji alishinda hisa zake mnamo mwaka 2018 na akapata asilimia 49 ambazo zikamfanya yeye awekeze bilioni 20 kwenye klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa hajazitoa. Hii ni kutokana na kwamba mchakato bado haujakamilika, na yeye anasema FFC kwa hivi sasa wanaokwamisha mchakato huo, kwani wamekuwa wamekaa mara kadhaa, lakini wao wamekuwa wakikwamisha mazungumzo hayo. Malalamiko hayo ya Mohamed Dewji wengi wamehusisha kwamba Simba imekuwa ikihujumiwa na FFC ili mchakato huo usiwezi kukamilika. Lakini ikumbuke hata bungeni pia baadhi ya wabunge walilalamikia kitendo cha serikali ama watu binafsi kuwasumbua wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza kwenye klabu, hususan Mo Dewji ambaye kaenda kuwekeza kwenye klabu ya Simba. Hayo tuachane nayo, hatujui nini kitaendelea, ni wao kuyamaliza. Bilioni 20 katika klabu ya Simba zitamwagika hapo kama hisa alivyozishinda Mohamed Dewji, ama FFC wataendelea kukaza. Hii ni Fad Media, mwanamichezo popote pale ulipo, subscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, na kwa habari zingine nenda www.fadmedia.blogspot.com kwa habari za ufasaha wa hadhi ya nyota 5. Karibu.